Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi.
Wewe unajua kabisa unakuja kwangu. Unajua kabisa unakuja kwangu. Afu naambia si mara matumizi ya peni, matumizi ya pedi, si mara matumizi ya nini?
Utaki au?
Sio kama sitaki bwana, sema nini baby? Sikia. Haina shida. Haina tatizo. Nataka hivyo hivyo.
Hebu nipishe kwanza.
Sasa unaenda wapi?
Muda umeenda. Sasa inabidi niondoke.
Kwa maanisha unataka sina wake? Maanisha unataka sina wake? Sasa mbona tunafanyana hivyo lakini?
Bye.
Mbona tunafanyana hivyo lakini? Okay.
Shall not sin or in any way betray a sinner. But if he should need wiser counsel, he must seek same with caution, without mention of any person. For whoever dare to reveal a sin that was disclosed to him in the tribunal of penance, we declare that he shall not only be deposed of his priestly office, but he in a monastery to do penance.
Patisha. Msafi. Uko wapi? Okay, sasa njoo hapa geto mara moja. Amna, njoo mara moja hapa geto. Fanya chapo basi. Fanya hivi, chukua boda. Sawa, chukua boda boda hapo, chukua boda boda hapo. Okay, fasta basi chapo. Okay, poa.
Kiukweli nisipoteze muda sana, niseme tu nimekupenda,
Unanipenda mimi? Hilo si ajabu hiyo. Hivi kuna mwanamke ambaye yupo na akili timamu anaweza kukubaliana na jambo kama hilo?
lakini ukumbuke kwamba Mungu aliweka msamaha kwa ajili ya watu wanaokosea. Ndio maana nilipotambua kosa langu nimekuja kuomba msamaha, lakini pia nimeleta jambo lingine ambalo ni la heri. Sidhani kama Mungu anachukia kuona mtu amempenda mwingine wakati yeye mwenyewe aliagiza tupendane.
Ni kweli, na mimi nishaijua tabia yako kwamba una kazi ya kama hiyo ambayo imetoka kufanyika, hiyo unayoita moja. Kwa hiyo jambo kama hilo siwezi, haliwezi katokea katika maisha yangu. Usifikiri kuhusu jambo kama hilo. Nitakuheshimu kama rafiki wa kakaangu. Sidhani kama kuna mapenzi kati yetu. But hamna shida sana, naomba tutaendelea kuwasiliana. Uzuri kwamba unamfahamu kazini hapa. Kwa kama kuna jambo lingine tutaendelea kujuzana.
Sawa, lakini ingekuwa vizuri zaidi ningepata namba yako ili tuweze kuwasiliana kama ambavyo wewe mwenyewe umesema.
Lakini mambo ya simu si unayo.
01 kweli? Kwa Tanzania hii ninavyofahamu mimi hakuna namba inayoanza na 01.
Uzuri kwamba hapa kazini unapofahamu, kwa unaweza kaja muda wote ule ukanikuta hapa na tukachukua muda kuongea mimi na wewe. Lakini naweza nikakupa namba ya simu isikusaidie kitu chochote.
Lakini hapa ni kazini.
Yeah, ndio maana Sasa hivi umepata time ya kuongea na mimi. Kazini ndio, lakini napata muda wa kuongea na watu. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuhusu usijali. Kuhusu namba itasaidia kitu chochote. Unaweza kuchukua namba yangu afu nisikujibu alafu nisipokee simu zako.
Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha. Habari hizi zinasikitisha.
Bila shaka majibu yatakuwa mazuri kakangu.
Ya, ni kweli, lakini nimefika hadi kwao nikaongea naye pia. Baada ya hapo alichokuja kuniambia, akaniambia ni kweli wenyewe ni wapenzi, na kilichokuja kuniumiza zaidi ni kwamba ameniambia hivi karibuni wanakaribia kufunga harusi, yani wakaoana. Nikaona tu niondoke kwa sababu haina maana niendelee kusubiri kuendelea kuongea naye, kwa sababu kitu alichoniambia kwanza kimeniumiza na kimenivunja nguvu kabisa. Kwa hiyo nikaona ngoja niondoke tu hivyo.
Kwa hiyo utaendelea kunisaidia?
Hata hivyo tumekosea sana kumfuata yule dada. Sisi wa kudeny ni njute tu, hakuna kitu kingine.
Tokea enzi za Adamu na Hawa, haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Oh, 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 pole sana, pole sana, haya mapenzi.
Beti, moyo wangu nakupenda, moyo wangu nakupenda sana Beti, lakini mpaka sasa sina jinsi. Inanibidi tu nifanye maamuzi sahihi. Inanibidi tu niweze kuelewa kwamba wewe ni mke wa mtu na siwezi nikawa na wewe milele. Najua ni ngumu sana kuamini, najua ni ngumu sana kukubali, lakini itabidi ukubali. Moyo waga anapewa mtu mmoja tu, na ndoa ukishafunga na mtu mmoja huwa inaisha kwa mtu mmoja. Huwezi tena ukampa moyo wako mtu mwingine. Siko tayari kuharibu maisha yangu ujue. Na mume wako ni mkali, ni mkali sana. Mimi hata si mgomvi. Inanibidi niwe strong, inanibidi niwe jasiri, kwa sababu mimi naelewa wewe kubaliana na hili utakuwa ni mbishi. Tuishie hapa Beti, tuishie hapa na tuanze ukurasa mpya wa kitabu.
Mjomba. Mjomba, maisha haya acha tu.
Kwa nini tena mjomba?
Yaani nina hasira huku mjomba. Manyi. Huyu jamani kija kumkuta. Sijui. Ngata aikomana mwedala.
Kwa nini mjomba? Kwa nini kuna mtu anakukwaza?
Omoyo gomba sana. Toka nimefika mjomba hapa mjini, leo ni siku ya 4. Nilikutana na kademu mjomba. Umwana pile. Mwana mwinza mjomba.
Nilijua tu mjomba, mambo yako kijijini hujaachaga tu.
Ah.
Yaani mimi nilijua, ulipoanza tu sijui nikajua tayari.
Usicheke. Yaani mjomba, nilipata kademu, nikatongoza. Akasema atanipa majibu. Sasa sisi kwetu kule Chamwengo, mwanamke akisema ndakupa majibu, tunajua yani kasawasawa keka nikuteleza.
Huyo tayari.
Kumbe yule mwanamke hankulile na soda mjomba. Nikamnunulia na soda kabisa. Sasa bwana, leo sasa mjomba, ndo penye nasema naumia moyoni mjomba. Omoyo gombawa mjomba. Nimemkuta njiani, tuko lelini. Nimetoka zangu huko, katoka zake huko. Mimi nikajua mambo yanaenda vizuri. Sina kamshika mkono mjomba, wacha nilambe kibao. Yaani moyo umeenda.
Kwa mjomba hujaachaga utani wako.
Nikavua shati kwanza. Sije nikwambie.
Nikajipa moyo, nikasema kofi la mpenzi wa aliumi. Nikajua ndo mahaba sasa. Utajaje hapo mjomba? Utaenda na weko watu siku moja utakuja kula vibao kama nilivyokula mimi. Kama hujifunzi. Basi bwana, nikakamata bwana. Kuru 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 bwana mjomba. Yaani sijui mwana haramu katokea wapi geto hili hapa. Yaani mjomba shimfia fia paka haya. Tayari.
We.
Ili ndumanya wala fumia lina midevu, na midevu. Sinikalipola mjomba. Nikalizuia kabisa. Nikatoa shati nikatupa chini. Nikasema sasa tunafika mjomba, kifua changu nadhani nakiona.
Eh, wenye jomba.
Nikatuna. Nilivyotuna nikakapushi hivi. Ah, karatasi mjomba.
Kama kawaida yako.
Sasa mjomba nikafikiria nikasema da, sasa hivi niko mjini. Leo ni siku ya nne niko hapa. Huyu jamani kipiga nitaua, mbona ni mwepesi tu.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Hodi.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Hodi.
Karibu.
Hi? Jeff, vipi? Unastuka nini sasa?
Asielewi.
Sikiza nikwambie kitu.
Unashangaa mpaka nyumbani.
Hili swala limefika mbali. Nimeona kabisa hii mechi mimi na wewe kuicheza haiwezekani. Nimekuja nionae na mzee wako.
Kivipi? Sio swala mzee. Hebu sikiliza basi kwanza.
Mimi leo ujio wangu leo namtaka mzee wako blaza.
Mzee wa nini tena? Mzee wa nini tena? Maswala.
Nataka niongee na mzee wako.
Sikiliza Jeff, umekuja kwangu, umenikuta mimi. Lazima ongee na mimi kwanza. Mambo ya mzee.
Oh, sikiza, kwani wewe hapa kwako?
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole, ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?